La nyumbani.
Kwanza maala, unajua watu wanasikia tu maala maala, sasa watu wanakuwa hawaelewi kwanza maala ni nini na maereni na mkani.
Yaani maala ni terme, ni terme ya kama inye.
Inye.
Hey. Unaona? Sasa maala ni terme yenye inabeba vitu vikubwa vikubwa. Yaani vile vikubwa vikubwa, vile vidada utakuta kidada cha 2000 kina hilo bulungutu utafikiria ni cha 1098 huko.
Yes.
Hey, unaona? Lakini ni cha 2000 hapa 2000 tena na 7. Hususan hao watoto 2007. Wako fa akifika kwenye miaka 13. Bali mubana maala ye. Utafikiria kama vile, utafikiria vile alivyozaliwa ile siku, alizaliwa peke yake tu. Unaona? Kwa hiyo maala ni kama terme, mimi siwezi nikasema inye au ngongingo, hapana. Maana ndo style ambazo zilivuma sana kwenye madada wenye makalio makubwa makubwa.
Na unakuja na yako.
Mimi nimekuja na ya kwangu tena ya kibembe, maala.
Ala.
Unaona? Yaani ukisikia tu maala ujue kumepitwa kule, nenda ukatizame. Unaona? Kwa hiyo ndo nilivyopata idea kupitia jamii tu, nikapata idea na nikafanya movie yangu, na mpaka sasa hivi nimesimamisha kwenye episode ya 4, ni the end of season 1.
Okay. Sasa inaonekana itaendelea na season 2 itakuwepo, si ndio?
Ndio season 2 itakuwepo, ni lazima, so ombi.
Na kuhusiana na hiyo movie, inaonekana ulipendelea sana kuchukua vitoto vya 2000. Kwanza unahisi vitoto vya 2000 shida ni nini mpaka unahisi mpaka watoto wanakuja moto? Maana kuna kitu ambacho anahisi hakikwepeki. Unasikia bana?
Ndio.
Kitu kama hicho maala. Hata wazee ni kweli ukiangalia hata akiwa amevaa miwani anashusha hivi.
Huwa anashusha, angalia, ni mzuri. Huwa anashusha.
Unahisi ni kwa nini anapovaa miwani alafu anashusha tena, anakuwa haoni au anatamani aone zaidi wakati anavaa miwani ili aone?
Unaona miwani inaonyesha maandishi tu. Inazumu maandishi, lakini kuna vitu kiviona kwa ukubwa na maandishi ni madogo. Kinakuja kukusimamia kwenye uso licha ya kwamba huoni tena vizuri, lakini ukitoa tu inapeleka kwa mbali miwani. Miwani inapeleka kwa mbali pap. Lakini ukiwa unavaa miwani ina zoom. Ina zoom ile maandishi yale. Yaani ndo utakuta mzee anashusha kidogo pap. Anaangalia, akirizika anapandisha. Unaona?
Ushauri kidogo hivi, unahisi wazee wataepukana vipi na hiyo hali kwanza? Maana umeleta kitu kama funzo. Unahisi wazee wafanye nini ili waepukane na hiyo, au watoto wa 2000 wafanye nini ili kuepusha hasara au madhara hayo kwa wazee wetu?
Ya watoto 2000 bwana wamesharibika kwa kiasi kikubwa, na sio shida yao kuharibika na sio makosa yao. Bali makosa ni wazazi. Wazazi ndio wanaanza kusapoti ujinga wa watoto. Wanafikia stage hadi mtoto anaharibika na familia ipo yote ya kuenea, ana baba, ana mama, ana kaka zake, ana wadogo zake, wanaona tu hadi mtu anafikia stage ya kuharibika.
Wanaona
Kwa hiyo
shida ni wazazi.
shida ni wazazi. Na sisi wazazi ndo tunazidi kukuza tu. Alafu movie yangu mimi ilitoa ushauri wa licha ya kwamba kupenda sana vitoto vya 2000, ikafikia stage nikambebesha mtoto wangu mimi.
Yes.
Unaona?
Kwanza hapo ulionyesha kuwa ni mzee, sijui sio tena mzee wa busara. Hapo unakuwa ni mzee mtukutu sasa hapo. Kwanza hivi unahisi ulichokifanya ni kitu ambacho unahisi kinafanyika ndio?
Ndio. Hivyo vitu vinafanyika sana. Vinafanyika sana. Mimi mwenyewe nilikishuhudia zaidi ya mara tatu. Kuna kijana alikuwa na dada yake, dada yake alikuwa na bonge la Auto Rivers.
Auto Rivers. Jina mpya tena
Yani unaelewa vitu vikubwa vinapewa majina mengi.
Okay.
Bonge la Auto Rivers. Sasa tukiwa na huyo jamaa, ni rafiki yangu mimi. Tukiwa na huyo jamaa, tukiwa tunazungumzia kuhusu wanawake, huwa anazungumzia sana kuhusu dada yake tu. Ye dada. Dada mbona anavyo vitu vikubwa vikubwa. Unaona? Afu mimi kuna siku nakuwa namtamani dada. Wala siku akijisahau akilalisha mlango wazi, mimi napita naye. Na ikatokea hivyo. Akapita na, yani alipitaga na dada yake na akambebesha mimba.
Ikatokea
Kwa hiyo ile story sio kwamba eti nimecheza vitu ambavyo viko mbali sana na matukio kupitikana.
changamoto.
Ni vitu ambavyo vipo na viko napitikana. Unaona? Mimi mwenyewe nikivishuhudia, baba alibebesha mtoto wake mimba na kaka akabebesha dada yake mimba. Vipo.
Sasa kuhusiana na hili, kwa tuseme kwa tamaduni zetu za hapa Afrika, aidha za Za Bembe to the World, niseme tamaduni za Wabembe. Hicho kitu mfano kikatokea au ni halali kabisa kutokea hicho kitu?
Yaani hicho kitu ikitokea huwa tunaficha. Kwa kuficha tamaduni za kimila, yani ni kitu ambacho hakipashi mila ijue. Huwa tunaficha, ule mtoto atazalia nyumbani, kuwa licha ya kwamba ule mtoto atajulikana na familia kuwa ni mtoto wa fulani, lakini watu wa nje hawezi wakajua. Tutaficha ile swala kwa sababu tusitie aibu kwenye jamii.
Na kuhusiana na hiyo hiyo movie hiyo, kuna story mbili, kuna story nyingine mle mle, mkeo alikuwa mjamzito. Nafikiri ni hiyo hiyo, alikuwa mjamzito, lakini kitu cha kushangaza bwana, ulisema kwa mgunga alimwambia anatakiwa awe anakula tofali. Sasa wewe ukakuta yani nikawa nimeona kila ukienda kuemea unakuja unamletea tofali, alafu wewe unakula sijui ndizi, chakula cha kawaida hivi. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Na je, ni kitu ambacho kipo, unahisi kipo?
Ya, hiyo ni movie yangu nyingine.
Nyingine hiyo.
Nyingine ambayo inaitwa Eliki.
Eliki.
Kwa hiyo mi kuna mzee mmoja nilikutana naye Baraka kule.
Okay.
Alikuwa na wake watatu. Wake watatu, kulikuwa mmoja alikuwa anampelekesha sana. Sasa mmoja alikuwa azaagi, alikuwa na shida ya kutokuzaa. Sasa wale wengine wawili walikuwa ni wajawazito.
Ndio.
Akaniambia bwana twende tutembelee nyumbani kwangu, tukafika kwake pale. Akaenda nunua samaki mikebuka. Tukafika pale mke wake akakaanga vizuri, akasonga ugali wa muhogo wa kivunde. Akasonga ugali akapakua pale akatukaribisha karibu. Ule jamaa akatoka ndani akaenda nje akazunguka nyuma ya nyumba, nikaona jamaa analeta tofari.
Tofali.
Aleta tofari akamwambia bwana mimi leo sikupata pesa za kununua pemba. Kwa hiyo we inabidi ule tofari, maana mtu wa mimba akulaki vitu vizuri vizuri, unaweza ukazaa mtoto utakuta ni kilemavu, ni ana mapungufu ya akili.
Kuna tofali. Okay.
Ukiona watu ambao wanazaa watoto wenye mapungufu ya akili ujue hivyo alikula vitu vizuri.
Vizuri vizuri.
Au walemavu. Unaona kupitia ile ule dada akajisikia vibaya sana, akamwambia sasa mimi hadi lini nitakuwa nakula kula tofali?
Ile story.
Wewe hujui kama tofali nitazidi kuathiri huu mtoto ambaye uko tumboni. Akamwambia pale pale, tulienda kwa mgunga, mgunga alisema ni halali mjamzito kula tofari. Kwa nini mgunga asiseme ni halali mjamzito kula wali au manyamanyama au na vitu vingine vya rara? Kwa nini aseme ule tofari? Ina maana anajua tofari ndio inaleta mtoto bora, ndio inatengeneza mtoto ndani ya tumbo awe bora zaidi. Sasa unapenda ule vitu vizuri vizuri kama mikeke juu juu uzae mtoto mlemavu, na mimi sipendi watoto walemavu. Ule jamaa nichekeshaga sana na hiyo story, nilikujaga napata hiyo idea huko kwa kwamba eti mwanamke wa mimba halali yake ni tofari, wa anapata usingizi mzuri sana kila tofari. Yeah. Na kuna madada hapa kwetu anakuaga sana na nyaya. Utakuta na kutuma bwana ndichukulia tofari pale. Sasa ushampatia kitu kizuri akule hataki. Ukimletea hivyo vipemba hivyo, yeye hataki, anataka hadi tofari.
Hataki, anataka tofali sasa.
Na ndio maana nionaga kweli ule jamaa
Alikuwa mkweli.
kuna muda ana haki hivi. Ndio nilipopata idea hiyo ndugu yangu.
Bana, nafikiri unaenda kusikia mengi zaidi. Idea zimetoka wapi na kwa nini anatengeneza idea kama hizo? Kwanza hapa sasa kuna watu wanazungumzia Gatuso Anyanga. Ni mtu ambaye ponga yake au labo yake ipo kwenye ule muonekano wa mindevu midevu hivi na ile suti. Sasa hapa mimi nataka Gatuso Anyanga nichekeshe, alafu akuchekeshe na wewe mtazamaji ambao unaendelea kumtazama. Afanye tu clip kidogo kuhusiana na kazi ambazo anazifanya, labda hiyo ya maala, eliki, yani yoyote ile, ili mradi akuchekeshe mtazamaji, tuone uwezo wake, maana yuko vizuri, yuko vizuri sana, na nataka uone uzuri wake zaidi na kazi yake ambayo anaendelea kuifanya. Karibu.
Yeah, asante, nashukuru kwa nafasi. Pia nitapiga baadhi ya kisini ambacho cha movie ambayo niandaa. Sitopiga hizi zishapita, wameshaona na wameshacheka. Nitapiga kisini ambacho kiko kwenye movie yangu mpya ambayo inaitwa USA Off.
Say off. Kali.
Yani hiyo inahusiana na masuala ya ukimbizi, Trump amefunga.
Okay.
Ya, naanza. Shuhudia kisi gani watoto wangu wataenda chini huko wala Nani Marekani.
Yeah.
Sasa weye unakuja unasitisha unafunga, wewe ni Tanzania. Haya, nipe namba za Trump mimi niongee naye nijue gisi gani batoto wangu bataenda. Maana bashi muleka lokendo. Uchuka ngabibi, nimetoka kule kuja kuwasindikiza kwa sababu walisema hawatueneza hata miezi miwili hawajaondoka. Usichokanga. Unaleta bibi yako vigile kuja kutuambia eti UNHCR anashirikiana na watu wa rais wa Marekani kuongea kuhusu kuomba uhifadhi tena kwa mara nyingine. Omochimba una we abakufunga uwe uko na pedu obakanye batu akili. Obele tobeni umerogwa. Yani osha ocho luchema mimi nikawaza kama unaleta mabarua ya watoto kwenda. Inde aba nipe hiyo jile mimi nivale niongee na Trump mimi mwenyewe au nipe namba yake nimtumie ojo akiwa iko bize kazini nitumie we ojo osomeyo. Nimelunguza ukimbizi Kenya. Nilikuwa nishaanza ona utajiri na macho huko na kia ama nikupige simu moja hiyo.
Ya bana, mtazamaji wa Abedi TV, mimi nashindwa niongee nini hapa, maana nahisi na furaha sana, niko wapi sana, na ni kitu ambacho naona ni kipya sana kwangu kumuona Gatuso Wanyanga yupo live kabisa bila chenga. Na hii hapa alitaka kunichekesha na kweli nimecheka. Sijui na wewe huko kama umecheka, alafu uta comment hapo. Ya, kama kuna nyingine karibu.
Yeah, kuna nyingine baada ya hilo swala kufungwa, mimi nilipararazi mwili. Mwili wangu ulipararazi. Yaani ulishikwa na butwa. Nimebutoika. Wanakuja watu sasa wa huko M23 au Bunagana wanakuja kuniulizia, amze bile benu ya onkolo munatubwela bile watenjwa bile o. Pali ya kuwajibu nitaambia mtoto wangu mbe makinisole tansilongi ya chwechi bwana bo bangi bali muchwa mbe makinisolo ni mwana mbe makinisole amzo shitango tukia ulatalo be mwana. Yani ile mawenge mawenge nitakuwa naona kama pale kuna mtoto wangu ndo anakuja kuniuliza. Na wote ndamumbe makinisole yue ni sera shichonja kila mwino kabya Nyarugusu to ya ule na bana notamule sehemu chiundela amuna sehemu hata za kulimwa mtasema eti tutaenda wapi? Na bina ungwa basofunga lugenga myechi ntuba tu etabi tu baba tu babeni. Mimi nasema mnirudishe tu yangu Kenya, maana niko naona kama hata kuzikwa yangu naweza kuja zikiwa uzika na maisha watoto wangu kwenda male nani huko kwao na watu. So nyumba chose na mitukalile tetokoto nyumba chile tebikelekele binu bana tabashi iyo mwanticho nyumba makini so yo yetansi.
Bana mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri umeenda kuona uwezo wa Gatuso Wanyanga. Mimi sijawahi kushuhudia, nasema kweli, sijawahi kushuhudia comedian yeyote yule hapa camp akifanya kitu kama hichi, alafu amenichekesha kama hivi. Alafu nafikiri wewe mtazamaji ambaye unatazama huko, nafikiri uko hoi sana na cheko. Kwanza Gatuso story yake amesema movie ambayo anaiandaa ni USA Off. Anataka kuzungumzia ni story, na kwa mtazamo wangu au kwa uelewa wangu anazungumzia kuhusiana na hali halisi ambayo iko hapa kwetu camp ya Trump kufunga usafiri wa wakimbizi kwenda huko nchi ya tatu huko. Kwanza tuzungumzie kidogo tu hapo kutokana na jamii yetu hapa camp. Gatuso Wanyanga, wazazi wengi, nikiangalia kwenye story ya Jackson aliwahi kuigiza story ya kuhusiana na fomu. Hiyo story ilikuwa watu, mtu wa huku hawezi akapendana na mfano hao watu wa Bunagana tuseme, au kuolewa nao. Na kutokana na hii hali ambayo imetokea, je, unaona kuna picha gani ambayo inaweza katokea kutokana na kufunga kwa njia za huko kwenda huko nchi ya tatu?
Ya hiyo swala limeathiri watu wengi sana wa huko kwa village. Nimewaathiri kwa kiwango kikubwa, licha ya kwamba hawasemi tu, lakini limewaathiri. Na abenu iliye ushimo jobu ndabatu babwitajilia imeathiri kwa kiasi kikubwa, maana kuna wengi walikuwa wanasubiria safari. Kwa hiyo kuna ile mshtuko wa mtu ambaye alikuwa anasubiri safari, isitoshe alikuwa ameshakuwa na tumaini za kwamba sitogharamika sana kuchukua tena miezi misita nipo kambini, nitachange location ya maisha, alafu inatokea vitu kama hivyo, unaona. Isitoshe asilimia nyingi tunatumaini sana huko. Na wale wakulu walikuwa wanatupatia kwa wingi, kwa sababu walikuwa wanajua na ndugu zetu wanatoka huko wanakuja huko, lakini walivyofunga hata wale majamaa wakulu walibadilika sana.
Hawatumi pesa kama jinsi walivyokuwaga natuma mbele. Hawatumi tena hela kama jinsi walivyokuwa natuma, akijua ndugu yangu namtumia hizi pesa, najua kipindi fulani atakuja tukasaidiana kwenye maisha mengine huko mbeleni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeathiri kwa muda sana, na nitazidi kutoa moyo. Nitatoa moyo kwenye hiyo movie, na ni movie ambayo itakuwa, najua itakuwa bora.
Kwa bora.
Itakuwa bora.
Itazidi maala.
Mimi sinaga shughuli za kurudilia bro. Yaani nikiacha kitu huwa natengeneza kitu zaidi ya kile ambacho nimekiacha.
Kinabaki.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuhamasisha jamii waweke imani ya kuwa kwamba tulikuwepo na tutakuwepo. Kambi ilifunguliwa, haikukuwa inajulikana kama wakimbizi wanaweza wakatoka wakaenda nchi ya tatu. Tulikuwa humu na mifumo ya nchi ya tatu ikaja. Ila tutambue kuwa kuna taifa zingine ambazo zinapeleka watu mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu Marekani ndio ilikuwa na watu wengi, ndio maana watu wengi wameparalyze. Ndio ile nitaparalyze.
Okay.
Nitaparalyze mwili, utaparalyze. Baada ya kuparalyze ndio nitajua jinsi gani nitakuja kupatia jamii yangu imani ya kuwa tupo na tutafute baada ya maisha kesho kuna maisha mengine.
Na kuna wale watu ambao ndugu zetu wako nje huko mara nyingi kuna baadhi ya nikiangalia TikTok wengi wali challenge sana na kuzungumzia kwa wale ambao wako nje, walizungumzia kwa afadhali Trump amefunga. Nyie huko mtajijua, mnaopenda kuombaomba hela mtajijua. Kwa watu kama hao ujumbe wao ni nini sasa kwa hao ambao wako huko nje, na wakati unatarajia kutoa kitu kama ngoma kali sana
Ya, mimi naweza nikwambia kuwa kitu kutakia mtu pole ni kitu kizuri sana. Maana kuna watu walikuwa wameshawekeza matumaini sana, na kuna watu walikuwa wameshauzisha hadi baadhi ya vitu vyao vya thamani kwa sababu ya tumaini hizo njia ya kuwa wamezifunguliwa na wataondoka. Lakini imetokea wamefunga, lakini hawajafungia ndugu zetu huko kutuma pesa. Maana nishaanza sikia wanaanza danganya, sijui miezi kadhaa mbele Trump atafunga wakimbizi wote, hakuna mkimbizi ambaye atakuwa anatuma pesa.
huko Afrika?
Maana waishaanza jitengeneza vitu vya kwamba wanajua hao hawaji tena. Lakini Mungu ndo anajua kila kesho ambayo tunayoiamka. Maana kila alivyoamka Trump akasema nimefunga kwanza, ndio gesa anaweza akaamka tena akasema nimefungua na nahitaji wakimbizi wote waliomo mkambi ya Nyarugusu waje huku baada ya miezi 8. Kwa hiyo ni Mungu ndo anajua na ni Mungu ndo anapangilia. Kila mipango ni Mungu ndo anapanga. Lakini kusema kweli, baada ya ndugu ya rais wetu kufunga hilo jambo, mapungufu yako mengi na uongo uko mwingi, na uongo uko mwingi kwa ndugu zetu.
Waambie
Wanadanganya shike, sijui kadi hivi zimefungwa na hivi tunataka kufungiwa sisi wote, hakuna kutuma pesa Afrika. Hey, abenu. Utakuta mtu alitoka humu hajawahi kumiliki hata kibeskeli. Kule ishakuwa na gari, atakosaje kudanganya? Hata ni lazima atadanganya, lakini wajue kuwa huko sio kwamba hakuna hela, hela zipo. Hela zipo.
watume
Watume hela. Watume hela hivi wameshafunga watu kuja huko. Watu weke sasa tuwe tunapiga zetu burudani. Kuna bar imefunguliwa kule inaitwa nani? Pale Amazon. Twende zetu Amazon, tukaji Amazon mule kwenye ile pori.
kwenye ile pori. Kuna pori
Si inaitwa Amazon. Na mwe wenyewe mnajua msitu wa Amazon ulivyo mkubwa, ina maana ile ni kubwa, lina matukio makubwa. Kuna hadi vidada vya kupoza mwili 2000 vipo pale vyenye mkaa mkubwa mkubwa.
vya 2000.
Kwa hiyo ushauri kwenye movie huko sana tu, na mtaona.
Na kwenye hiyo movie watu watarajie kuona nani na nani, watu ambao wataonekana kwenye hiyo movie wakifanya vizuri sana.
Ya kwenye movie watu wataona bwana mdogo Mbosso, wataona Ozirisi, wataona dada zangu ambao nafanya nao kazi siku hizi wenye mabigi. Kwa hiyo kale katabia katakuwemo tena big makama kuwa makubwa.
Haukaachi.
Sikaachi, ni muache, ni mwachie nani, sikaachi. Sikaachi. Kale sinjo kanalumiza sasa hivi. Acha nikaweke na mule kazidi kuumiza kidogo kidogo.
Okay.
Kwa hiyo nitashiriki na hawa ambao nimecheza nao maa. Ndo nitacheza nao.
Mzee Baba Ichiba naye yupo au hayupo kwenye movie?
Echiba yupo kwenye story yangu. Echiba yupo, unajua na wenyewe kipindi tutaanza kushuti na wenyewe watakuwa location wanashuti. Mama Zo anaandaa kazi. Sema tulingiliana tu, lakini ingebidi tupeane muda. Ila tutapeana muda kwa kuposti.
Safi sana.
Bana mtazamaji wa Abedi TV, alikuwa King Safa hapa online, lakini nilikuwa na comedian Gatuso Anyanga. Bana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na kuna vijana baadhi hapa wanatamani sana kutoka na hii hali, wanatamani sana kufanya kazi na watu ambao waishakuwa mbele kidogo, wasanii wakubwa kama nyie, comedian wakubwa kama nyie. Na kipindi chako wamesema kuwa kuna watu walikukatisha tamaa na ulitamani kufanya kazi na mtu mkubwa ambaye alikuwa ni Jackson. Kwa kipindi hicho alikuwa na trend sana na alikuwa anafanya vizuri zaidi, ila ulikatishwa tamaa. Na kuna baadhi ya vijana ambao wanatamani sana kufanya kazi na wewe, sijui na wewe una nini la kuwaambia watu kama hao, na angalau labda wanaweza wakapata nafasi nao wakatoka, wewe ukawatoa au vipi? Ikoje hiyo mtu ambaye atatamani sana naye ana kipaji lakini hana uwezo au hana mtu wa kumtoa, sijui nafasi hiyo unaweza ukaitoa au vipi?
Yeah, nafasi hiyo kwa kila ambaye anapenda kazi, nafasi hiyo ipo. Na wala sisi sio watu wa kujipendelea sana peke yetu, hapana. Inabidi kila ambacho kidogo umekipata gawia na ndugu zako pia wapate kupitia wewe. Ukiwa mbinafsi, Mungu huwa anapana funzo kupitia ubinafsi wako tu, na naisa ameshawapa baadhi ya watu funzo. Kwa hiyo ambaye nitafute, nipo huru na naandaa kazi yangu, huenda anaweza akabahatika kupata nafasi ya kushiriki kwenye kazi yangu.
Bana, wewe ambaye una kipaji chako ambaye unatamani sana kutoka kuwa kama yeye, kuwa maarufu kama yeye, zaidi ya yeye, na kuhusiana na kutoka wewe kukutoa, basi itakuwa ni vizuri sana wewe uka drop comment yako hapo, utampata Gatuso Anyanga. Kuna kipindi cha nyuma hapa tuliona utata sana wewe na Echiba. Kuna mambo mlikuwa mnatupiana vijembe jembe hivi kama mlikuwa mko sawa. Echiba alisema kuwa kuna kipindi ulimdhulumu pesa, sijui kuna kazi mlifanya lakini ukamdhulumu kumpea haki yake sana. Sasa hivi mkoje wewe na Echiba ambaye ni best friend wako, tunakuona sana naye, na sijui sasa hivi mkoje?
Tuko sawa. Tuko sawa.
Mko sawa?
Tuko sawa na kuna kazi baada hizi ambazo naziandaa, kuna kazi tutafanya. Tuko sawa.
Na kuhusiana na mziki wetu hapa kwetu umepoa sana. Una nini la kuambia wasanii wetu hapa? Kuna mtu ambaye alikuja moto sana, mtu kama Folo, na mwenyewe ni mwanamemba wa sanaa ya mziki. Sijui una nini la kumwambia, amepoa sana, lakini pia ndo kama hivyo watu wana comment sana. Alikuja moto amezima, wengine wana comment, wengine hadi kwenye interview wanasema Folo aache mziki. Unamshauria nini? Maana na wewe kuna muda ulikatishwa tamaa, na yeye una nini la kumwambia Folo kama Folo?
Yaani sasa hivi Folo anafanya kitu ambacho hakijui kuwa upepo uko wapi sasa hivi. Sasa hivi Wabembe wameshajihusisha sana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameshajiteka sana kwenye mitandao ya kijamii, wameshakuwa wengi. Sasa Folo kuna kauli aliongea kwenye media, sijui Wabembe hawana shukurani.
Ndo aliongea.
Yeye ndo ameinua mziki wa Kibembe kujulikana. Sasa yeye sio Mbembe, ni Mzoba, anataka abadilishe muondoko, anataka imbe Kiswahili sasa. Kwa hiyo muda wa kuimbia watu ambao hawana shukurani hana. Akashindwa kujua simu nyingi ambazo zimejihusisha sana na mambo ya sanaa ni za Wabembe. Tulimtema, tukamtema na tukamtosha mubyetu. Najua kipindi hicho alivyosema tu, najua kama alikuwa na K15 za followers TikTok, alikuja kujikuta amebaki na K6.
Kesi.
Haya, aimbe bya Wazoba, aimbe Wazoba wampatie support. Kwa kuna kauli ambazo unaweza kuongea na mtu akashindwa kujua nimepata jina kwa sababu ya kitu gani. Kuna muziki ilimpatia Follow jina. Muziki ya Kibembe. Sasa Follow ni kamoja ka mtu ambako kamekuwa kuwa kwenye hali ya kutapikia mlo. Unaona? Yaani kamekuwa kuwa tu kwenye maisha ya kulelewa. Kalivyokuja kuambiliwa eti wewe sio Mbembe ni Mzoba. Akapenda sasa ajijue kuwa yeye ni Mzoba. Akashindwa kuelewa kuwa hata kwenye Wabembe ana damu, akuangalia kauli yake, wajomba zake ni Wabembe. Sasa wewe kama wajomba zako ni Wabembe, na mjomba ni mama, na mama ndo anazaa mtoto.
Mjomba ni mama.
Hauwezi ukatumia kauli ya kusema kuwa wajomba zako hawana shukurani.
Amekosa ada.
Amepinda, mdomo wake umekunja na mdomo wake ndo umemponza. Kwa sasa hivi bro, nikwambie, Follow kwenye mziki wa hapa Nampatia ni miezi 3 tu mbele, atapotea mpaka licha ya kwamba kila msanii ambaye ataanza kuja nyuma atakuwa anapata jina zaidi yake.
Pole sana kwake. Na kuhusiana na vipi kuhusiana na Eliza? Eliza, una ushirikiano naye au kuna kazi ambayo unaiandaa kufanya naye kazi au vipi? Eliza mbona umemtenga sana?
Eliza wote ni wajawazito, kuanzia ule Eliza dada yetu ule mfupi mfupi hivi na Eliza ule mwigizaji wangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, wote ni wajawazito. Sasa hivi hakuja kwa kazi ya kufanya nao, maana nani kasti zetu hazijawahitaji. Zikihitaji wajawazito tutawachukua, maana ni wajawazito sasa hivi.
Ya, kuhusiana na Oprah unasema familia yake wana kuchachafya, wanakuambia uachane na sanaa. Hichi kitu wewe kweli unaona kiko sawa kweli?
Maana so wenyewe ndo wanaona vile, lakini mimi sipo tayari vile, kwa sababu na mimi tayari mimi ni na familia yangu na wananitegemea, familia yangu wananitegemea, japokuwa baba zangu mimi wazazi wangu ndo wenyewe nao pia wamesema kwanza nisimamishe hayo mambo, mimi nitaongea nao nijaribu kuwaonyesha mimi sijasababisha lolote na sijashauria mtu kufanya vile, bali mimi nafanya kazi zangu za kuelimisha jamii. Sasa katika watu ambao nafanya nao kazi wanashindwa kujijua kama wenyewe ni wakina nani, wanafanya mambo tena kujifezesha wenyewe. Kwa hiyo mimi familia yangu inanitegemea sana na kazi zangu ambazo nazifanya ndo yani hiyo ndo ofisi yangu, ndo maisha yangu, ndo jembe yangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Ndio maisha yako, ndio jembe yako. Na mara ya kwanza alivyoposti, mara ya kwanza alizungumza kuwa rafiki yake ndo alikuwa chanzo ya yeye kufanya hivyo, alichangia na mwenyewe kumwangusha kwa hiyo hali, kuposti vitu kama hivyo vya utupu. Lakini sasa hivi ni mara ya pili tena, na wewe ndo wanakupelekea yani kelele zote za yani lawama zote kuhusiana na hiyo hali. Kwa namna moja au nyingine unahisi ni nini? Na wakati mara ya kwanza ulikuwa umeandaa kazi yako ile ya mzee Gatuso, lakini sasa hivi tena kazi nyingine tena anafanya hivyo na wakati kazi haijaisha. Kwa upande wako unajifeel vipi? Alafu pia watazamaji ambao wanafuatilia movie yako watarajie nini kwa season 2 ambayo itakuja kuletewa? Maana tayari hapo kazi imeshaingia changamoto.
Ya mimi kwenye hii season 1 episode imeisha, tuko naye lakini sasa hivi sifanyi naye kazi na sitafanyaga naye kazi tena. Haitotokea hivyo. Sitofanyaga naye kazi tena kwenye maisha yangu. Maana ni mtu ambaye ameniletea changamoto kubwa sana kwenye kazi zangu na ameniletea vikwazo vingi sana kwenye kazi zangu ambazo zinajaa furaha, amani na upendo. Kwa hiyo mimi sitopenda hicho kitu kijirudie tena. Kwa hiyo dawa ni moja, nitamfukuza, sifanyi naye, nilimfukuza sifanyi naye kazi tena. Movie yangu kama itakosa muondoko basi ikose muondoko, lakini natumaini kuwa haitokosa muondoko kwa kuwa nimeshapata gisi gani nitamtoa kwenye cast ile. Kwa hiyo kazi ni nyingi ambazo nitazifanya na natumaini kuwa haya mambo yakiwa sawa, nitaambia ndugu zangu kwenye media hizi kuwa nitaendeleza movie yangu kipindi fulani, lakini kuna movie ambazo nilikuwa nimeshazishuti bahati nzuri nitaziposti. Kuna hiyo USA Off na kuna movie ambayo inaitwa Eshada.
Shada.
Ndiyo.
Yani wewe unakuja kwa kasi kubwa sana. Na hiyo Off USA na yenyewe alionekana hemo, kwa hiyo ambao umesha nani?
Off USA hayumo, Eshada hayumo.
Shada kweli.
Yaani movie yake ya mwisho kufanya na mimi aende andike kwenye tarehe zake ni maala tu. Yeah.
Unahisi kuna mtu ambaye unahisi atakava ile nafasi sana ambayo yeye alikuwa na iti pale au vipi?
Na watu wengi tu ambao wanaweza wakakava ile nafasi tena kwa uwezo mkubwa sana, maana mimi nilikuwa nawalinda kwa sababu ndo watu ambao nimeanza nao. Wapo ambao wanakava sehemu kama ile kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nitaendelea na kazi. Mimi huwa si wasanii ambao nilianzaga nao sasa hivi wote wako Marekani huko, wengine wako Sweden. Sasa hivi nimebaki mwenyewe, lakini tena nimeshatengeneza mkusanyiko wa wasanii wapi. Na bado nazidi kufanya kazi.
Na kwa nini hao walioondoka ambao wako huko nje haujawahi kufikiria kupiga nao collab wakiwa huko ukifanya nao kazi, au ndo wamejitenga na wewe sasa?
Amna, hawajajitenga sana na mimi, ila mazingira ndo yako hivyo. Tunaelewa kuwa ndugu akifika huko business za kazi zinasumbua sana. Lakini sio kwamba eti hatuna ule ukaribu sana kupitia maongezi, tuko na ukaribu sana.
Bana, nisikuchoshe sana mtazamaji wa Abedi TV.
Halikuwa yule yule King Safa hapa online. Kwa siku ya leo tumefikia kikomo kupiga story na Gatuso Anyanga. E bana, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia aiza kutembelea channel yako au aiza channel yetu ya Abedi TV, basi fanya kusubscribe, fanya pale ku drop comment yako pale, tutaipata, lakini pia fanya kushare video zetu na utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu vya kila siku. Mimi matumaini yangu ni kwamba wewe mtazamaji ulikuwa pamoja nasi, lakini pia nitamfuatilia sana Gatuso Wanyanga aiza kwa ajili ya kukuletea vipindi mbalimbali akiwa location kule ya off USA. Location zake za kazi ambazo amezitangaza hapo soon ataenda kuzifanya. Basi nitakuwa naye bega kwa bega na kukuletea story mbalimbali na update zetu za kila siku. Nakupenda sana kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, ambao unatufanya sisi tuishi, tungare na tuendelee kusonga. Amesema kuwa support ni muhimu sana, kusapotiana kwa kazi zetu hapa kwetu ni muhimu sana pia. Nakupenda sana na karibu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.